Jumatano nzuri kabisa tarehe 14 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Bashungwa apongeza uongozi klabu ya michezo ya wabunge. Habari nyingine nasema hawa hapa wapinzani wake Simba robo fainali ni MC Alger, CR Belouizdad au Kaizer Chiefs. Amri Kiemba aitupia taulo Yanga. Habari nyingine nasema hii hapa ratiba ya mechi za kombe la shirikisho hatua ya 16 bora. Harmonize atoa ya moyoni kuhusu Kajala. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Mtibwa mechi ya kibabe. Matokeo mechi ya mzunguko wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya mabao 1-1. Habari nyingine nasema Gigy Money afunguka ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sarpong apata majanga Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mo Dewji avunja ukimya ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Haaland hauzwi. Tuzo za harusi zaja. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes atangaza mechi 4 za kuishusha Yanga. Kuanza na Mtibwa leo kwa Mkapa. Awachambua pia Waarabu wa Algeria na Kaizer Chiefs CAF. Asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwambusi agawa dozi gonjwa Yanga. Lingard yagombewa na klabu kubwa Ulaya. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Mtibwa Sugar kazi ipo kwa Mkapa. Nahodha Real Madrid akutwa ana corona. Sanaa burudani zachangia asilimia 0.3 pato la taifa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes atamba kuifunga Mtibwa. Bashungwa apongeza klabu ya michezo bungeni. Zanzibar Heroes yaanza kuundwa. Majaliwa ataka wataalamu wa michezo. Coastal Union yaiduwaza biashara nyumbani. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Simba yaanza upya. Ligi ya kikapu Afrika yaipa mzuka Kurasini. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Onyango asema hapiti mtu. Manula Kapombe wataja mikakati yao. Ni Simba versus Mtibwa leo saa 10 kamili jioni. Ligi kuu 2020-2021 kesho Alhamisi, Polisi Tanzania na Namungo saa 10 kamili jioni. Mastaa Yanga wasema mnatuzingua, wadai baadhi yao wamefika mwisho. Mechi inayofuata ni Yanga dhidi ya Biashara United Jumamosi saa 1 kamili usiku. Mtibwa ngangari kinoma. Habari nyingine nasema eti Bwalya anaenda Liverpool. Story kutoka Kibandaumiza. Liverpool versus Real Madrid leo Jumatano saa 4 kamili usiku. Ndani ya boksi bila Yanga hali ni tete. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema aise, timu ya Messi yafunika Ulaya nzima, unaambiwa. CR7 Pogba kupishana njiani. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya robo Gomes asema Simba ni bora kuliko Kaizer Chiefs. Asema nazijua timu za Kiarabu na hazimtishi. Ni Simba ikiwa na pointi 13, mabao 9 na kufungwa mabao mawili tu baada ya kufika robo fainali, na Kaizer Chiefs yenyewe ina pointi 9, mabao 5 na kufungwa magoli 6. Kesi awavaa Chama Luis Hassan Kesi wa Mtibwa Sugar. Kikosi cha Simba Sports Club kinatarajiwa kuwa ifuatavyo siku ya leo, ambapo golini atakuwepo Aishi Salum Manula akilindwa vyema kabisa na Shomari Kapombe, Pascal Wawa, Joash Onyango na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Upande wa viungo utakuwepo Morrison, Tadeo Lwanga, Jonas Mkude na Luis Miquissone. Ushambuliaji utakuwepo Mugalu na Chama. Simba yaweka rekodi CAF. Na habari nyingine nasema kiungo Matata arejea Yanga. Kiungo Matata arejea kikosini Yanga ni Carlos Carlinhos baada ya kumaliza adhabu yake ya kadi nyekundu. Yanga walikataa basi jipya la Simba. Na habari nyingine nasema Mwambusi aanza na Bakari Mwamnyeto Moro. Tumalizie basi na gazeti Risasi katika magazeti yale ya burudani, ambapo gazeti linapambwa na habari kubwa inayosema kimeumana, Harmonize Rayvanny wafikia pabaya, ni piga ni kupige, hawaangaliani usoni. Na habari nyingine nasema kicheko kicheko kukamilika malipo ya ndege mpya tatu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.